Tuangalie Salama Ngale, ni kama vile selection yao ya leo imeenda kwa hukumu pia na aina uchezaji wa ndani. Wana washambuliaji wawili ila sijaona matumizi yao mpaka sasa, hawajapiga hata shot on target. Namzungumzia Elias Maguri na Fuzul Maganga.
Na muda mwingi wanakimbia pamoja wakiwa wameongozana. Unaona, nilikuwa najaribu kuonyesha kwamba hawa watu mbona hawaachani, yaani labda kama kuna mmoja anashuka kuangalia kumtafutia mwenzake malisho, au kama kuna mmoja anajaribu kufanya jitihada zote za kutengeneza mazingira, wanapata huduma katika mazingira ambayo wanastahili. Umekuwa ni mzigo kwa sababu muda mwingi unatazama watu ambao wanatakiwa kutumika kupeleka huduma kwa hao washambuliaji wawili, kwa maana ukianzia eneo la kati, achana na Ali Kombo ambaye muda mwingi anatumika kuwa kama kiungo wa chini, lakini njoo kwa Zuberi Dabi, njoo kwa Shabani Msala, njoo kwa Pius Buswita, wote wanaonekana kuwa ni watu ambao wakipata mpira kwanza wawe comfortable, lakini pia pasi zifike katika maeneo husika kiasi ambacho wanaonekana wanakimbia labda umbali mrefu, lakini yaani huduma haifiki katika maeneo husika. Pengine hii inachagizwa pia na namna ambavyo Simba wanacheza muda mwingi. Alikuwa anajaribu kumsikiza kwa makini Ayubu alikuwa anamzungumzia Morrison kwamba inawezekana mchezaji ambaye amekimbia katika maeneo mengi, lakini muda mwingi pia namuona Morrison yuko chini. Maana yake kama anashuka chini, maana yake ile namba zidi kuongezeka zaidi katika eneo la kati. Kwa hiyo kuwepo kwa namba kubwa kwa watu kwa upande wa Simba kwenye eneo la kati kuwachagiza pia Ruvu Shooting kutokuwa huru kwenye kupiga pasi. Kuna muda wanaona wanajaribu kutaka kuapply hiyo papasa square yao kwa maana aina ya mpira wao ambao wanacheza, lakini umeshindwa kutokea kwa sababu na hata kama wanapiga hizo pasi wanapiga ikiwa katika robo yao kutoka kwa kipa mpaka kuja kwa Ali Kombo. Baada ya hapo kuja kufanya transformation ya kwenda kwenye eneo la kushambulia inakuwa haiji, kwa maana ya Simba wanakuwa wanaziba ile mianya na kutengeneza mazingira ugumu kwa upande wao. Kwa hiyo ukiniambia mazingira ya Ruvu Shooting yamekuwa magumu kiasi gani, nategemeza pia namna ambavyo wachezaji wa Simba wanaoperate uwanjani. Ukijaribu kumzungumzia mlinda mlango Mohamed Makaka, Simba wanaonekana kuwa na on target saba. Katika on target saba matatu wamekuwa goli nne, maana yake Makaka mfanyaje? Amefuta. Tafsiri yake ni kwamba safu ya ulinzi pia inafanya makosa, inafanya makosa mengi.
Haimpi msaada.
Tulikuwa tunamzungumzia Nathaniel Chilambo yule bwana mdogo, anaonekana kuwa na wakati mzuri zaidi pembeni, anasupport mashambulizi, lakini je, timu inahitaji ikiwa arudi chini, arudi kwa wakati, rudi hivyo njoo kumwangalia Paul Ngalema akiwa timu ikiwa haina mpira anakuwa yuko wapi? Muda mwingi unaona wanakuwa na shape labda watu watano, lakini wanakaa katika mazingira sahihi, wanakaba kwa kufika katika maeneo husika kwenye mpira. Muda mwingi wanaishia kutazama, na ndio maana wachezaji wa Simba wanapata nafasi ya kupiga hata pasi wakiwa ndani ya box, wanapata nafasi ya kupitisha mpira juu kwenye box lao, kupita chini kwenye box lao, kutokana na mazingira ambao wenyewe wamekuwa wakitengeneza. Kwa hiyo ukiniambia mwalimu Mkwasa hata kama hayupo kwenye bench amekwama wapi? Manake Simba wamekuja na mpango kazi ambao unawafanya wao kuwanyima uhuru, lakini hata wachezaji pia namna ambavyo wameupokea au mapokeo yao kwenye huu mpango kazi umeshindwa kufua dafu, na mazingira yaliyopo unajiuliza, mtu kama Rashidi Juma kwa nini yupo benchi au kwa nini ameanzia benchi?
Naam.
Mtu kama Marcel Kaeza kwa nini yupo benchi?
Kaeza.
So unapata majibu kwamba angalau ungekuwa na watu ambao wanaweza kusprint pembeni wakiwa na mpira mguuni, kungewanyima hata uhuru. Labda Mzamiru Yassin tunajua ana makosa mengi, mtu kama Mkude muda mrefu hajapata game time, lakini huoni kama anasumbuka, huoni kama ni mtu ambaye anapata tabu katika eneo la kati la kiwanja. Kwa hiyo kwa mazingira hayo, kwa namna moja ama nyingine, hata squad yake mwalimu inaweza kuchagiza kiasi fulani kutengeneza mazingira au mchezo unakuwa unaelemea kwa upande wao.
Haya.